Pole kwa matokeo ya leo.
Asante.
Tumepoteza nyumbani kwa goli 2. Pengine safari ya Taifa Stars sasa tunaiweka wapi?
Ndo matokeo ya mpira. Poleni sote Mtanzania, kwa hali yoyote tunashinda wote, tunafungwa wote, na hatukuwa na game mbaya kusema kweli, kusema kwamba tulistahili kufungwa. So kwa ndo zile wenzetu wanatuzidi quality, wanatuzidi wachezaji wao wana uzoefu mkubwa wa mechi za namna hii. Kwa hiyo yaliyotokea yametokea, lakini mimi sijafunga milango kabisa. Naamini kwamba bado tuna nafasi. Tumebakisha mechi mbili kati ya Guinea nyumbani na Ethiopia ugenini. Kwa hivyo naamini katika mechi hizo lolote jambo linaweza kutokea, kwa sababu tuliobaki nao na wenyewe wote wamebakisha mechi na Kongo ambao ndio timu ngumu kuliko zote katika kundi letu, na bado tuna pointi 4. Wanaotufuata ni Guinea wana pointi 3. Sijajua matokeo yao na Ethiopia leo yatakuwaje, lakini manake wakati mwingine unacheza mechi zako na unakaa kuombea wenzako mabaya. Mimi nawaombea Ethiopia washinde leo.
Pengine kwa matokeo ya leo, kwa namna ambavyo tumecheza, na tunaweza kusema kwamba Kongo tayari wameshafuzu. Kwa namna ambavyo Stars, Ethiopia pamoja na Guinea, tunaiona nafasi yetu ya kupata tiketi ya kushiriki AFCON kule Morocco.
Yes, nafasi bado tunayo. Kama ambavyo nimesema tumebakisha mechi mbili na Guinea na Ethiopia. Timu zote ambazo tumecheza nao. Ethiopia hapa walitoa draw, walishangilia kweli kweli, na Guinea tumewafunga tukiwa ugenini. Kwa hivyo ni sisi tu kuanzia hapa tulipofikia leo tuendelee mbele, lakini naamini tuna uwezo wa kushinda mechi hizo na tuka qualify kwa AFCON 2025.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa tiketi 20,000 kwa mashabiki. Amekuwa akiendelea kutoa hamasa kwa Taifa Stars. Nini ambacho unaweza kumwambia rais, kwa sababu leo kwa kile ambacho amekifanya bado timu ya kwake anatakiwa aendelee kuibeba?
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Amekuwa anaonyesha kwamba yeye ni mwanamichezo namba moja, sio kwa sababu tunampa sifa tu, lakini anafanya kwa vitendo. Hii safari yetu ya mechi iliyopita kwenda Kongo alitoa ndege nzima kuhakikisha timu inarudi na kuwa katika kiwango bora cha kupambana na Kongo hapa. Bahati nzuri mechi zote mbili hatujapata matokeo, lakini Mheshimiwa Rais amekuwa akiendelea kutuunga mkono na nichukue fursa hii kumshukuru sana. Tunamuomba radhi kwamba mechi zote mbili hizi hatujapata matokeo ambayo tulikuwa tunayakusudia, lakini ndo mpira unavyokuwa, kuna matokeo matatu. Sisi timu tuliyocheza nayo inatuzidi sana viwango na hatujapata matokeo, lakini tunaanzia hapa, tunaendelea, tunaanzia tulipoishia na tunamwahidi tutafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kuhakikisha tunapata matokeo mazuri mbele ya safari. Kongo ni timu nzuri sana. Ukiangalia sijui ni wachezaji wangapi pale wanacheza ndani, lakini
Ni Fiston Mayele na Inonga Baka.
na nikueleza tu kwamba ukitaka kujua ubora wa Kongo angalia kwamba Fiston Mayele hana namba ya kuanza. Kina Max Nzengeli ndo hawaitwi kabisa. Kwa hiyo unaweza kupata picha tulikuwa tunacheza na timu ya namna gani. Lakini hata sisi kiwango chetu sio kibovu, tumecheza vizuri mwanzoni. Ni ile tu kwamba kuna kuwa na siku mbaya ofisini, tumeshindwa kupata matokeo na wenzetu wametumia vizuri nafasi walizozipata mwishoni kabisa wa mchezo.
Mheshimiwa, unakiri kwamba safu ya ushambuliaji kuna tatizo kubwa, maana katika michezo yote miwili tumekuwa na uthubutu wa kutengeneza nafasi na kushindwa kuzitumia kwa usahihi zaidi.
Nafikiri kuna hitaji uimarishaji hapa na pale. Sitaki kwenda technical sana kwa sababu mimi sio kocha na mwalimu yupo na atakuwa anauona mchezo, lakini ana benchi zima la ufundi na naamini kuna kazi wanafanya kuhakikisha kwamba tatizo lililopo linarekebishwa.
Asante sana.
Nawashukuru.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.